Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo. Wangapi wananifahamu? Washaonana na mimi mara moja, mara mbili? Kumbe mnabadilika badilika. Hii ni mara yangu ya tatu kufika mahali hapa. Asante, shusha tu mkono. Mimi sio mgeni sana mahali hapa Freedom. Mwaka jana nilialikwa tena, sijui nikamleta rafiki yangu mmoja anaitwa Ima Chris. Wangapi walimuona mwaka jana Ima Chris waliokuwepo? Amen. Anawasalimia sana. Nilikuwa ofisini kwake jana juzi. Na nilipofika hapa siku ya kwanza nilisema ukiona mtu anasema Bwana asifiwe unasikia kichefuchefu, ujue kuna mahali haujakaa vizuri. Ukiona mtu anasema tumsifie Yesu Kristo unasikia kichefuchefu, ujue something is wrong somewhere. Ukisikia mtu anasema sijui nini haleluya unasikia kichefuchefu, ujue kuna mahali fulani panahitaji deliverance. Haleluya! Na nimeshukuru hapa salamu zote mmezisema na zote zinamuinua Bwana. Amen. Hakuna ambayo inamuinua mwanadamu, zote zinamuinua nani? Yesu. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele tena. Amen. Mimi kama mlivyotambulishwa naitwa Arbogast Kanuti. Mimi ni mwanafunzi, nasoma PhD mwaka wa pili, ni assistant lecturer Ardhi University, examination officer. Nimetoka kusimamia mtihani leo mpaka saa 6 nikapanda gari nikaja hapa. Na nyie mnaenda kufanya mtihani sasa, naenda kuwapa upako usiku wa leo. Haleluya. Hey, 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 hey. Amen. Ndugu zangu, tunapopata nafasi kama hivi ni neema ya Mungu. Amen. Leo asubuhi tumepata msiba. Mwalimu mwenzangu naye alikuwa anatoka anawahi nyumbani kama tulivyotoka wengine. Anawahi kusimamia mtihani saa 2 kama mimi ambavyo nilikuwa nasimamia mtihani saa 2 leo. Akafika kituo cha gari, alikuwa anawahi Costa hivi. Alipopanda hivi akateleza, kuna gari ilikuwa inapita daladala ikampitia leo asubuhi. Alikuwa anawahi kusimamia mtihani. Kwa hiyo ameaga kama ambavyo tuliaga, lakini hakufika chuo, akafia stendi barabarani. Kwa hiyo Mungu anapotupa nafasi kama hii ni upendeleo tu. Amen. Na ni lazima tuutumie vizuri. Amen. Ndio maana Mungu amekuleta hapa, hujaja kwa bahati mbaya. Umekuja hapa kwa makusudi, na Mungu ana mpango na maisha yako. Mradi una hema, mradi unaishi, kuna tukio kubwa zaidi hata mtihani ambao unakuja kuombea usiku wa leo. Kuna kitu Mungu alikikusudia zaidi ya mtihani ambacho anataka ukipate usiku wa leo. Amen. Maana mtihani utapita, lakini kuna kitu cha zaidi, kuna kitu cha zaidi ambacho Mungu anataka utoke nacho usiku wa leo. Kama unaamini sema amen. Sema amina. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 52. Wa kinanda unaweza ukawa unagusagusa kidogo. Mimi ni mlevi kidogo wa kinanda. Kidogo kidogo, na kama unaweza kwenda kwa floor ya Holy Spirit utajua wapi pa kugusa wapi si pa kugusa. Kesho tutakuwa na umoja wa vyuo Charismatic Mzumbe. Kama unaweza kuhudhuria kesho, hudhuria. Kuna somo zuri Mungu ataliachilia pia kesho Mzumbe pale saa 4. Jumamosi ijayo, Ijumaa ijayo kama leo nitakuwa Mbeya na umoja wa vyuo Mbeya. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ijumaa ile nilikuwa NIT. Ijumaa hii ya juzi nilikuwa pale kwetu Ardhi. Kwa kuna kaupako kwa vyuo vikuu Mungu amekaachilia. Of course siku nyingi ndio wito wangu ambao nimeitiwa vijana. Haleluya. Haleluya. Isaya 52, kama una Biblia yako nakusubiri ufungue. Mingine nitakusita kuruhusu. Hiyo Isaya 52 tufungue. Na wasubiri mfike hapo. Isaya 52 kwenye Biblia. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Bwana, imba wewe Bwana. Yeah. Haleluya. Imba kwa nguvu unaweza. Yeah. Yeah. Unaweza, unaweza. Imba mwaminifu, mwaminifu Bwana. Isaya 52 mstari wa kwanza umefika hapo? Hebu naomba tusome kwa pamoja, hata kama una simu ifungue usome Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili, hata kama una simu. Ni ujumbe ambao Mungu alisema na sisi mwanzoni mwa mwaka kwa ajili ya mwaka huu, na nitaconnect pia kwa ajili ya somo letu ambalo tutakwenda kuliongea kwa dakika chache ambazo nizo nazo. Isaya 52 imefika watakatifu? Hebu tusome kwa pamoja, 1 2 3, twende. Ngoja kwa naomba sorry kidogo. Pale imeandikwa amka amka. Uwezi ukasoma ukasema amka amka. Sio hivyo jamani. Yaani unapomwamsha mtu utasema amka amka. Kuna sauti fulani, si ndio? Kuna tone utaisema inayomaanisha. Hebu twende pamoja, 1 2 3, twende. Yes, Jivike nguvu zako, e Sayuni. Uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliofungwa. Amen. Haleluya. Usiku wa leo kuna mambo manne ambayo tutakwenda kuongea kwa haraka haraka sana. Sasa hivi saa 5 kasoro dakika 20 na dakika si 10 si 30 si 20, na hizi zinatosha. Kuna mambo manne ambayo tutakwenda kuongea ambayo yapo kwenye mstari. Alafu tutakwenda kuomba mahali hapa. Amen. Amina. Isaya 52 tuliosoma anasema amka amka, jivike nguvu zako e Sayuni. Sasa unaweza ukaweka jina lako hapo. Amen. Ukasema amka amka, jivike nguvu zako e Kanuti. Amen. That is my surname. Ni jina langu ni Arboga, sio surname Kanuti. Sasa na wewe sema hivi, amka amka, jivike nguvu zako, taja jina lako. Amen. Twende 1 2 3. Eh? Okay, tuendelee. Anasema jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Mstari wa pili, jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliofungwa. Mambo manne, 4 J's ambazo nitakwenda kuongea hapa. Ya kwanza ya kujivika nguvu nitaiongelea mwishoni. Naanza ya pili. Inasema jivike mavazi yako mazuri. Mwambie mwenzako jivike mavazi yako mazuri. Maana yake ni nini? Anasema put on splendor, garments of splendor. Put on the garment, put on your beautiful garment. Anaposema vaa mavazi yako mazuri, maana yake ni nini?
Maana yake kwa kifupi kabisa, kipindi cha maombolezo kimepita. Kipindi cha maombolezo, mourning season, inakaribia kuisha kwenye maisha yako usiku wa leo. Anasema jivike mavazi mazuri. Wote mnajua mavazi mazuri yanavaliwa kipindi gani, si ndio? Wakati wa harusi, wakati watu wanaitwa kwenye interview, wakati wa sherehe. Mungu anapoleta ujumbe usiku wa leo kwamba jivike mavazi mazuri, maana yake wakati wako wa sherehe umefika usiku wa leo. Kama huyo mtu ni wewe, nisikie kelele, sema amen. Put on your beautiful garment. Yaani maana yake kipindi cha furaha kimefika. Times of rejoicing. Wakati wa maombolezo unaishia usiku wa leo kwa mtu fulani hapa. Umelia vya kutosha, umeomboleza vya kutosha. Biblia imekuja kukuambia usiku wa leo, put on your garment, put on your beautiful garment, put on your garment of splendor. Vaa vazi la heshima. Amen. Jivike mavazi yako mazuri, Yerusalemu. Maana yake maombolezo yamefanyaje jamani? Yamekwisha. Je, ya pili iko pale pale mstari wa ngapi? Wa pili. Anasema jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, Yerusalemu. Jikung'ute mavumbi. Maana yake ni nini? Rise from the dust, O Jerusalem. Sit in a place of honor. Rise from the dust, sit in a place of honor. Maana yake umekaa kwenye mavumbi. Mungu anakuja kukuambia usiku wa leo, jikung'ute mavumbi. Mavumbi ni nini? Mavumbi, mambo yoyote ya aibu uliyoyapitia, discouragement zozote ambazo umepitia, hali yoyote ya kukatishwa tamaa ambayo umeipita, usiku wa leo Mungu anamwambia mtu mmoja mahali hapa, jikung'ute mavumbi, uanze safari mpya mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Haujanielewa? Kuna watu wamekatishwa tamaa, kuna watu wamefeli sana. Kila ukifanya mtihani unafeli, umefanya test umefeli. Usikae kwenye kufeli. Amka usiku wa leo, jikung'ute mavumbi, uanze upya siku ya Jumatatu. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Jikung'ute mavumbi. Watu wamekuambia kwamba you will never amount to anything. Wewe sio kitu. Kuna watu mpo mahali hapa mmedharauliwa. Watu wamesema wewe sio kitu, hautaweza jambo lolote. Hata wewe unajua kwenye kusoma kwako umesoma kwa shida sana. Usikae kwenye hilo eneo. Uko ujumbe wa Mungu siku wa leo, jikung'ute hayo maneno yao, uanze safari mpya Jumatatu. Ingia kwenye mtihani ukiwa unaamini kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Jikung'ute mavumbi yako. Stand up. Shake the dust off yourself. Take your seat. Shake the dust of yourself. Na ukiangalia hili ni tukio ambalo analifanya mtu binafsi, si ndio? Anasema jikung'ute mavumbi yako. Kuna watu umekaa kwenye mahusiano, mahusiano yameanza yakakatika, mpaka sasa hivi una huyo mtu moyoni, haujamwachia. Kuna ujumbe wa Mungu siku ya leo, jikung'ute mavumbi yako, uanze safari mpya. Haleluya! Kuna mtu umembeba, alifanya jambo fulani kwenye maisha yako, mpaka leo bado unaye. Habari.
Hii usiku wa leo jikung'ute mavumbi yako, uanze upya. Yuko ambao Mungu amekuandalia, yuko mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Shake off your dust. Jikung'ute mavumbi. Sema ninamwacha, nasonga mbele, ninaachana naye. Yuko ambao Mungu amemwandalia, yuko mbele ambao ni bora, achana na huyu. Ndugu zangu, unakutana na mtu alijeruhiwa miaka 10 iliyopita mpaka leo amembeba mtu. Haujajua Mungu unayemtumikia. Biblia inasema all things work together for good. Kama mtu alipita kwako akaondoka, hebu muachilie usiku wa leo, msame. Kuna watu, kuna wadada anasema hujajua ninavyompenda. Mimi nakuambia achana naye, usonge mbele, jikung'ute mavumbi, jikung'ute mavumbi, usonge mbele. Haijalishi uliambiwa maneno gani, aibu yoyote uliyopitia, shake off your dust, jikung'ute mavumbi. Walikuambia huwezi. Kuna watu hapo walioambiwa hawatakaa wasome. Wazazi wao walioambia baba yake kusoma, dada yake kusoma, kaka zake hawakusoma, na wewe uko hapa unaona kabisa unakaribia kuishia mwaka wa pili. Hayo maneno yao ya kung'ute usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, wewe utatoboa. Haleluya, haleluya. Nawaambiaga kila mara, si kwetu tupo 11 timu ya mpira, wasichana 6, wavulana 5. Kwetu baba mmoja mama mmoja, timu ya mpira hatuna reserve. Mimi ni mtoto wa 8 kati ya watoto 11, mimi mtoto wa 8 na wadogo zangu watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Mwenye masters ni mimi peke yangu, mwenye masters. Si kwa sababu nina akili, nitakwambia siri nikiongelea ile J ya kwanza. Haleluya. Kuna watu wame naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Naomba usimame kwa dakika moja. Kama hujui kuomba shauri lako. Kama hujui kuomba, nataka ujikung'ute na mavumbi. Kuna profesa mmoja alisema kwamba hakuna mtu anayepataga A kwenye somo lake. Jikung'ute mavumbi. Kuna mtu alisema mtihani wake lazima ufeli. Jikung'ute mavumbi. Kuna mtu alisema hawezi kupata GPA ya 5. Jikung'ute mavumbi. Haleluya, haleluya. Ngoja nisikilize, nisikilize. Unajikung'uta, unasema maneno haya ninayakataa katika jina la Yesu Kristo. Mahusiano yaliyoharibika usiku wa leo ninayaacha. Maneno yaliyotamkwa juu yangu ninajikung'uta, ninajikung'uta, ninaanza upya. Anza kuomba, anza kuomba. Nione watu wakijikung'uta, nione watu wakijikung'uta. Shake off your dust, shake off your dust. Sione watu wakijikung'uta. Jikung'ute mavumbi. Ninakupa dakika moja, ninakupa dakika moja. Oraba Yakobo Shenderiaba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa, maneno yaliyotamkwa, maneno ya laana uliotamkiwa kwamba wewe huwezi, jikung'ute mavumbi. Mahusiano yaliyovunjika mpaka leo nalia, mpaka leo nalia, jikung'ute mavumbi. Omba, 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 omba. Biblia imesema jikung'ute. Maana yake kazi ya kujikung'uta ni ya kwako. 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 Ninakupa dakika moja. Maliza, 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 omba. Yeah, baba. Jikung'ute mavumbi. Shake yourself from the dust. Shake yourself from the dust. Shake yourself from the dust. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini wote tuseme amen. Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Amen, amen. Kaa chini, tuendelee. Jikung'ute mavumbi. Amen. Chochote ambacho umepitia, watu wote waliofanikiwa duniani huwa wanafeli, lakini hawakai kwenye kufeli, wanainuka tena. Huko ndio kwenye kujikung'uta mavumbi. Umeshindwa, usikae hapo kwenye kushindwa, inuka tena. Kuna second chance kwa Mungu. Amen. Usikae na mtu umembeba miaka na miaka, alafu unakuja kusali, unakuja kwenye madhabahu, unasema alinipendaga, tukaendelea mahusiano yakavunjika. Achana naye, hujui Mungu amekuepusha kitu gani.
Mimi kuna mahusiano yangu yalivunjikaga kabla sijakutana na huyu mke wangu wa sasa hivi. Huwa najiuliza siku zote, hivi asingevunjika ningempata wapi huyu mrembo wangu wa sasa hivi? Yaani huwa najiuliza. Tatizo la watoto wa Mungu hawamuelewi hata huyu Mungu anayemwabudu, hawamuelewi. Wanadhania Mungu anawanyima. Wengine mpaka wanaanza wanakata shortcut, wanaingia jamaa anakuambia sikutaki mpaka ulale na mimi, nao unalala, hujajua Mungu unayemtumikia. Kama anaondoka acha aondoke. Haleluya! Kama unaondoka acha aondoke bana. Sasa unakaa eti nilikuwa nampendaga ameniacha miaka 6 mpaka sasa unamzungumzia mtu, achana naye, jikungute mavumbi, songa mbele na Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Hiyo tuache. Je ya tatu, je ya nne, je ya tatu inasemaje? Jikungute mavumbi yako uondoke uketi Yerusalemu. Je ya nne inasema jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliofungwa. Free yourself from the chains on your neck. Free yourself from the chain on your neck. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e uliyefungwa. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba nisitaki kusikia kelele, sitaki kusikia watu wakiongea. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, wote tutakuwa tutulie. Labda wakinanda ndio mruhusu. Kelele zingine zinanidisturb. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Si umeona? Hii ni kazi ambayo anaifanya nani? Sio mtumishi ambaye anakufungua. Ni wewe unafanyaje? Unajifungua. Picha iko hivi. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyofungwa. Maana yake nini? Wote mnajua ng'ombe au mbuzi, ukitaka asikimbie unamfunga kamba wapi? Shingoni. Unamfunga kwenye mti, si ndio? Alafu unafunga kamba, kwa hiyo atakula kwenye eneo lile ambalo kamba itaishia, si ndio? Hawezi kutoboa kwenda zaidi ya ile kamba. Kuna watu kwenye maisha adui amewafunga kamba shingoni, amesema hakuna atakayevuka. Kwenye ukoo wametangaza kabisa kila mahali kwamba huyu ataishia hapa. Kwetu ndo walisema hivi kwamba ndugu zangu wote, nisingeokoka nikiwa kijana mdogo. Mimi ni Mkatoliki jamani kabisa, Mkatoliki, mratibu wa zaka na mavuno parokia yangu, ila nilikamatwa na Yesu nikiwa kijana mdogo mapema. Kwa hiyo ndugu zangu wote wameishia hapo la saba. Akafuata mdogo wangu akaishia la saba, akamfuata mwingine akaishia la saba, kwamba wameweka kamba, hakuna kuvuka. Mwisho ni hapa, hamna kuvuka. Oh, Mungu aliposhuka kwangu, hey! Ile kamba imekatika mpaka PhD sasa. Sio la saba tu, unavuka mpaka PhD zaidi ya matarajio. Haleluya, haleluya. Kuna watu mpo mahali hapa walisema hawa hawataolewa, akamfunga kamba hivi kwamba nyie mnaishia hapa. Unaanza mahusiano yanavunjika, unaanza mahusiano yanavunjika. Kuna watu wanasoma kwa shida, wako hapa. Mungu atuonyesha wakati tunaomba, wako hapa leo, mtaona wakati tunaomba hapa, wamefungwa kwamba kile kifika wakati wa mtihani kichwa kinamuuma, kile kifika wakati wa mtihani kipanda uso, anaona kichwa kinamgonga, anashindwa kuendelea. Nguvu za Mungu zinashuka kwa huyo mtu sasa. Kila akianza kwenye mtihani anasikia maumivu, kila akianza kunatokea tatizo. Hivyo ni vifungo ambavyo adui alimfunga huyo mtu, na usiku wa leo lazima akapate kutoka kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen, sema amen. Biblia inasema free yourself from the chain around your neck. Maana yake kuna chain ambayo umefungiwa kwamba wewe utakaa ufaulu, wewe utakaa usogee, Wewe utakaofanikiwe, wewe utakao ujenge. Nataka nione watu wenye hasira ambao watakwenda kuomba. Biblia haijasema mtumishi wafungue watu, imesema free yourself. Sema yourself, sema yourself. Yourself maana yake nani? Wewe simama kwa miguu yako. Nataka niwaone watu ambao wanajifungua. Sijui wamekuwekea limitation gani, sijui wamekuwekea limitation gani kwamba wewe hautaolewa, kwamba wewe hautafanikiwa, kwamba wewe hautasoma, kwamba wewe hautajenga. Wamekuambia kila wakati wa mitihani wanaweka uchawi, unashindwa kufaulu, unashindwa kuomba. Nataka niwaone watu wakiomba. Anza kuomba, anza kuomba. Free yourself, free yourself. Jifungue, jifungue kwa jina la Yesu. Power, power, power. Omba, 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 omba. Unaweza ukatembea tembea, unaweza ukatembea tembea. Jifungue, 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 jifungue. Siwaoni watu, sioni watu wakiomba, sioni watu wakiomba. Naona watu wameridhika na kamba walizofungiwa. Omba, omba, omba dada,